Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Waumini Katoliki jimbo la Geita, na mgambo limelia, twendeni nyata kubwa, tuungane kwa pamoja wote kwa imani, tukamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani. Twendeni kwa pamoja, twendeni wote nyata kubwa, twendeni kwa pamoja.
Mama, tazama mwanao. Na ni pale chini ya msalaba alipomkabidhi Maria kwa mwanafunzi aliyempenda, huyu ndiye mama yako. Kwa huduma ya kipadri tunakabidhi nia zetu hizi ambazo tumezileta na ambazo tumebeba katika nyoyo zetu chini ya msalaba wa Yesu. Hapa yupo Mama Maria akituombea. Tunazo nia mbalimbali kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini tunao ndugu zetu wagonjwa wanaoomba neema ya uponyaji. Tunawakabidhi miguuni pa Yesu aliye msalabani na ndugu zetu marehemu waliotutangulia. Ni pale msalabani ambapo yule mwizi dhaifu kama sisi alipoambiwa, leo hii utakuwa pamoja nami paradisini. Ndugu zetu marehemu waliotutangulia, kwa njia ya msalaba wa Yesu wajaliwe kuingia katika uzima wa milele. Kumbe katika adhimisho letu la leo tunaweka nia zetu hizi zote, lakini tunazo vile vile nia mbalimbali ambazo tuendelee kuzitolea katika adhimisho hili. Kwa namna ya pekee tuendelee kuliombea jimbo letu chini ya msalaba wa Kristo lionje kuwa chombo cha ukombozi katika familia zetu, katika jumuiya zetu ndogo ndogo ambazo leo tunahitimisha maadhimisho ya miaka 50, katika parokia na vigango vyetu na katika maeneo yote ya jimbo na hatimaye katika kanisa zima. Nia hizi tuziweke hapa chini ya msalaba na kumwomba Kristo azipokee. Tumsifu Yesu Kristo.
Waheshimiwa waamini kutoka parokia mbalimbali za jimbo letu na nje ya jimbo letu, waheshimiwa watoto, waheshimiwa wanakwaya, waheshimiwa waandishi wa habari ulioko hapa na watu wote wenye mapenzi mema tuliohudhuria, tumsifuni Yesu Kristo. Ni kwa mara ya 8 tangu tuanze kuadhimisha maadhimisho haya makubwa ya hija hapa msalabani Nyamatongo. Niwaalike kwa furaha kubwa katika adhimisho hili la 8, tushangilie kwa nguvu zetu zote. Tulianza kuadhimisha hapa mwaka 2017 katika mwaka wa maadhimisho ya upadri miaka 100 katika nchi yetu. Na leo kwa namna ya pekee tunapokutana hapa tunaadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tangu zilipoanzishwa.
Kumbe ni jukumu letu kama tulivyosikia katika mafundisho mbalimbali, kila mmoja wetu kuchukua jukumu la kuimarisha jumuiya zetu mahali alipo. Tukawe chombo cha jumuiya ndogo ndogo kuwa imara katika jimbo letu. Na kwa namna ya pekee siku ya leo ndio iliyoteuliwa kuhitimisha maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika jimbo letu. Basi turudipo katika parokia zetu, vigango vyetu na mitaa yetu, turudi tumebadilika, kwamba jumuiya zikakue na kuongezeka na kuzaa matunda yenye kuleta fanaka ya uinjilishaji. Changamoto tulizozisikia zisiwe sababu ya kuturudisha nyuma, bali iwe sababu ya kutukomaza na kudumu katika jumuiya ndogo ndogo mpaka kufa. Tukiendelea na maadhimisho haya kwa namna ya pekee, tukumbuke pia kwamba sinodi ya maaskofu inaendelea na tarehe 27 mwezi wa 9 hadi tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 maaskofu watakutana tena Vatican kuendelea na zoezi hili la sinodi ya maaskofu ambao tumealikwa tangu mwanzo kwamba ni ushirika, ushiriki na umisionari. Tuendelee kuombea sinodi hii ili iweze kutujenga na kutuletea uimara katika imani yetu. Tumwombee na baba askofu wetu ambaye ni mojawapo ya wawakilishi katika nchi yetu katika mkutano mkuu wa sinodi. Tukiwa tunaendelea pia na sinodi ya maaskofu, tumkumbuke na kumwombea baba askofu wetu ambaye mwaka jana hapa hapa tulifungua yubilei ya miaka 25 ya upadri wake, na tarehe 11 mwezi wa 8 na 12 yatakuwepo maadhimisho ya yubilei hiyo. Tumkumbuke pia katika sala zetu, tukimweka mbele ya Mungu aendelee kubeba msalaba aliopewa na Mungu hadi mwisho wa maisha yake. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoadhimisha maadhimisho haya ya misa takatifu, misa ambayo tunaiadhimisha siku ya leo ya Mama Bikira Maria, na kwa siku ya leo moyo safi wa Bikira Maria, tuendelee sasa kama Bikira Maria alivyofanya kudumu katika imani yetu. Tusichoke kuambatana na Kristo, na wakati mwingine tunapompoteza tumtafute kule tulikompotezea, kama tutakavyosikia katika Injili ya leo, Maria na Yosefu wanavyomtafuta Yesu mpaka wanampata na kuambatana naye tena. Mungu atusaidie tusali vizuri, tuhitimishe tukio hili la hija hapa msalabani kwa nguvu zetu zote, na Mungu awe pamoja nasi.
Tumejumuika tena katika mwaka huu kwa ajili ya hija yetu ambayo sisi kama jimbo tumeteua kuongozwa katika hija yetu na msalaba mtakatifu. Msalaba chombo cha wokovu, lakini zawadi kubwa tuliyoletewa na wamisionari wa kwanza kabisa waliofanya jitihada za kuingiza mbegu hii ya Injili katika eneo letu hili miaka ya 1881 na kuendelea, ambao kwa bahati mbaya juhudi hiyo ilikatizwa, lakini hata hivyo haikubaki bila kuacha matunda, na matunda hayo yamekuwa Yakilindwa na watu ambao hawakuwa pengine wamemjua hata Kristo na msalaba wake, wakitumia eneo hili kama mahali parejea wanapofanya kazi zao za uvuvi, na hasa wanapokwenda kilindini huko ziwani. Msalaba ambao uliachwa na misionari ambaye alijaribu kuweka kanisa hapa ulibaki umesimama, na hata hao wasiojua vizuri lakini waliita mahali hapa msalabani, na walipoona msalabani walijua tayari wokovu wao umefika, kwani walijua wako katika mwelekeo sahihi. Ilichukua miaka 9 baadaye Injili kuja kuingia katika maeneo ya jimbo letu mwaka wa 1900. Padre huyu ambaye aliachwa hapa na wenzake wawili alifariki maeneo haya, alizikwa maeneo haya. Kwa mapokeo, eneo alilozikwa lilikuwa nchi kavu, lakini sasa hivi liko ndani ya maji. Kama tunavyoelewa, ziwa letu limekuwa likikua, likipanuka, na hivi basi mila na desturi za wakati ule, na kwamba alizikwa kando ya ziwa, na hali hiyo ya mabadiliko ya hali ya hewa ni kwamba yuko pamoja nasi hapa katika sehemu mojawapo ndani ya eneo la ziwa letu. Ni tunu hiyo ambayo wakati unapofika miaka 8 sasa tumeweza kukaa na kuenzi, na Injili imeendelea kukomaa katika maeneo yetu, na hasa binadamu kupokea maisha yetu kama hija ya wokovu. Hili ndio kubwa ambalo tumepewa na tunaendelea sasa kulikuza. Ninawaomba tuendelee kuenzi juhudi hizo, sisi wenyewe sasa tukijitoa na kupokea kazi hiyo ya wamisionari mikononi mwetu, pamoja nao na tukiungana nao na hao waliotutangulia wakiendelea kutuombea huko kwa Baba. Hija yetu ya mwaka huu inakutana na matukio makubwa kabisa mawili. La kwanza, tulizindua mwaka jana maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, na tukakubaliana siku hii ya hija ya mwaka huu tuweze kufanya hitimisho letu kijimbo, na tukae tutafakari safari tuliyoifanya kwa takribani mwaka mzima, tukiendelea kuziangalia jumuiya zetu ndogo ndogo kama chombo cha uinjilishaji. Kumbe tunao msalaba hapa na tunayo jumuiya ndogo ndogo ambayo imetusindikiza katika safari yetu, hija yetu ya hapa duniani kwa miaka 50. Kwa upendeleo mkubwa, Mama Kanisa anatugawia leo zawadi ya Mama Bikira Maria mwenye moyo safi. Ni kumbukumbu ambayo inakuja baada ya kuwa tumeadhimisha hapo jana sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Na Mama Kanisa anaweka mioyo hii miwili katika ujirani, kwani mmoja daima umemlisha mwenzake. Mungu akimlisha Mama Maria katika ubinadamu wake na kumpa moyo huo wa ukarimu, na hatimaye katika ukarimu huo Maria anampokea mwana wa Mungu na kulisha tena moyo huo uliomlisha yeye katika ubinadamu wake. Utimilifu huo wa Yesu Mungu na mtu una umo ndani vile vile ya muungano huo na ushirika na Mama Maria, kwani Yesu ni mwana wa Maria. Ndiyo maana kanisa Baada ya jana kuwa tumetafakari moyo mtakatifu wa Yesu, leo linatuambia tuangalie vile moyo wa mama wenye ukarimu usio na kipimo. Matokeo hayo yamelisha hija yetu. Ningependa tuendelee tena na tafakari yetu ya kuhitimisha safari ya kutafakari jumuiya ndogo ndogo. Jana tumepata mafundisho kutwa nzima, tukirudi tena ndani ya hata yale ambayo tuliyafahamu, umuhimu wa jumuiya ndogo ndogo katika uwepo na makuzi ya kanisa na hasa katika maeneo yetu. Tangu mababa walipotuambia tuangalie nyuma tena na kuona kanisa hili msingi wake ulipo. Ukweli ni kwamba neno jumuiya ndogo ndogo ilikuwa ni kama kubatiza kiumbe ambacho kimekwisha zaliwa. Katika maandiko matakatifu tuliyosikia kitabu cha Matendo ya Mitume, tumeisikia jumuiya hiyo ya kwanza, na ndilo lilikuwa lengo la mababa kuliangalia kanisa katika sura hiyo. Lirudi tena kanisa katika mahusiano yetu ya ujirani, lakini ujirani ambao haufungi mipaka, unaendelea kufunguka na hatimaye kama mbegu ya haradali likue uwe mti mkubwa na kukaribisha hata ndege wa angani. Hizi ndio jumuiya ndogo ndogo. Ni chombo ambacho hatuwezi leo tukakaa bila kukitafakari, kwa sababu imekuwa ni sababu kubwa ya makuzi ya kanisa kama familia ya Mungu katika mazingira yetu, na hatimaye sasa moto huo unaenea hata katika ulimwengu. Kama nilivyosema, hatukulianzisha sisi, ni Kristu mwenyewe aliyeanzisha jumuiya ile ya kwanza aliyoiachia kanisa, ikakua, ikawekeana taratibu na ikaangalia jinsi ya kuendelea kulikuza kanisa, ikiwemo kufarijiana katika nyakati ngumu, kutiana moyo, lakini hasa katika maadhimisho. Tunaambiwa walikutana hata nyumba kwa nyumba wakiumega mkate. Hiyo ilikuwa ni Ekaristi Takatifu. Walikutana kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo tumekumbushwa na tunaendelea kuangalia jumuiya ikitukumbusha kwamba jumuiya ndogo ndogo ni chombo cha sala. Na tumeelezwa wazi jana, msingi wa kwanza, lengo la kwanza la jumuiya zetu ni mahali pa kukutana na kusali, na mengine yote tutakayofanya yanyenyekezwe katika moyo huo wa sala. Ndio hali hiyo ilipelekea ile jumuiya ya kwanza hata watu waliweza kuuza vitu vyao, waliamini usalama uliokuwepo katika jumuiya yao, wakavileta. Lakini pale kilichokutanisha kwanza ni kusoma maandiko matakatifu na maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Kati ya dosari na mapungufu ambayo tumekutana nayo, ambayo tumeyaita changamoto, tumechambua jana changamoto 11. Moja wapo ni mapungufu ya sala katika jumuiya ndogo ndogo. Tumegundua jumuiya zetu nyingi haziadhimishi. Sala imekuwa ni kama utangulizi tu. Safari hiyo na changamoto hizo hatujazigundua jana peke yake. Kwa kina kabisa katika mwaka mzima tuliopita tumezitafakari na kuziona. Sasa tusije tukabaki na orodha ya changamoto. Tumealikwa na tunaalikwa tena na hata maandiko matakatifu, tufanye jumuiya zetu tena kurudi katika msingi wake, mahali pa sala. Na katika sala hiyo wenye matatizo wafarijiwe, wenye juhudi wapongezwe, Na ambao wamedhoofika watiwe moyo. Tumeonyeshwa jinsi ambavyo tendo hilo hilo, nia hiyo hiyo inaweza ikaibua yasiyohitajika katika kanisa. Badala ya kutiana moyo, tukageuza jumuiya mahali pa kwenda kusutana, kunyosheana kidole na pengine hata kuwatenga walio dhaifu kwa sababu hawawezi kuleta. Tumesikia katika somo la Injili, wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka. Hii ilikuwa ni hija yao. Leo kwa mwaka wa 8 tuna haki ya kusema waamini wa Geita huenda msalabani kila mwaka. Walikwenda na malengo, walikwenda kusali, walikwenda kutoa sadaka, na waliporudi walitafuta kila kitu walichohusika nacho, na ndiyo maana wanagundua mtoto Yesu hayuko pamoja nao katika hija yetu hii. Na kwa upendeleo mkubwa Mwenyezi Mungu ametupatia leo jumuiya zetu tuje nazo hapa, zibarikiwe, zikue. Yesu ana miaka 12, hija yetu ina miaka 8. Haituzuii kujiuliza, wakilishi uliopo wa jimbo zima, mafundisho tuliyoyapata kama kanisa la jimbo la Geita, tujiulize leo ni wangapi watarudi na jumuiya zao timilifu katika maparokia yao, katika vigango na mitaa yetu. Ni wangapi watarudi hapa kuzitafuta tena jumuiya zao zilizobaki nyuma na wakafurahi? Yesu anakutwa akiwa hekaluni, ameketi katikati ya walimu wakimsikiliza na kuuliza maswali. Jumuiya zetu bado ni chombo cha uinjilishaji, mahali pa kukaa, kusikiliza na kuuliza maswali. Inawezekana hapo pia tumepoteza. Tujiulize kama kweli bado tunazisikiliza jumuiya. Kama jumuiya inaundwa na mimi, inaundwa na wewe, na tunasema jumuiya zetu ni dhaifu, je, udhaifu uko wapi? Ni lazima kila mmoja wetu katika nafsi yake aonje mchango wake katika jumuiya, hata kama ni kwenda kwa ajili ya kuuliza maswali, hata kama ni kwenda kwa ajili ya kusikiliza tu, lakini chombo hicho bado kina umuhimu wake na nafasi yake. Kwa huruma, wazazi hawa wanamchukua mtoto Yesu na kurudi naye nyumbani. Huruma hiyo ikamfanya akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ni nani ameziacha jumuiya zetu katika mahangaiko ya leo? Zinapofikia mahali zinashindwa kutupatia makuzi haya ya hekima, ni Mungu ametuacha.
Hata kidogo, kwani yeye alianzisha akipenda kanisa. Ni sisi tunaweza tukaingilia mpango huo wa Mungu, kwani jumuiya zetu kama Yesu bado zinampendeza Mungu na wanadamu, na mifano tunayo. Tujiulize, wakati jumuiya inapokutana kumfariji mmoja wetu katika mahangaiko, misiba, tunakwenda kama jumuiya. Faraja yake ni kubwa kuliko pale tunapokwenda mmoja mmoja. Tujiulize mafanikio tuliyoyapata sisi kama jimbo kupitia utendaji wa jumuiya ndogo ndogo ni makubwa. Hata hija hii, udumifu wake, kuongezeka kwa watu ni matunda ya matumizi mazuri ya jumuiya. Ndiko huko tunakokaa kusikiliza, huko tunakotafuta kumpendeza Mungu na watu. Kanisa kama chombo cha wokovu, chombo cha ukombozi, linapaswa kumgusa kila mwanadamu. Ni katika jumuiya pekee tumewagusa Wakatoliki na wasio Wakatoliki. Kumbe ni thamani kubwa, na bado tunaendelea kuitafuta. Tutafute jumuiya yetu katika maandiko matakatifu, katika kusikiliza neno la Mungu na kulitafakari. Tuzipe nafasi jumuiya zetu ziwe chombo cha ukombozi wa watu wengi zaidi, waamini na kuwaita hata wasioamini. Ndio zawadi ambayo tumeipokea na tunaondoka nayo sasa. Tunahitimisha maadhimisho yetu kijimbo ya miaka 50, lakini tunafungua safari mpya ya ukomavu. Ni lazima tuonyeshe tofauti. Hatutaweza kuonyesha tofauti hiyo kama hatutanyenyekeza nia zetu katika sala. Sala kama hii ya hija ambayo tumekaa, tumetafakari, tumeomba. Nabii Isaya anatupa sura hiyo, anasema tukitenda hayo tutafurahi katika Bwana, tutavikwa mavazi ya wokovu. Ni katika jumuiya. Tunatafakari hayo wakati kanisa la ulimwengu likiwa ndani ya safari hiyo ya kisinodi. Na tumejaribu jana kugusia gusia hata hiyo usinodi wenyewe, tukagundua huo ushirika tunaouimba bila kupita jumuiya ndogo ndogo tutadanganyana. Ushiriki, tumepewa uwanja, tumepewa mahali pazuri pa kupanda mbegu hiyo ya kisinodi, yaani ndani ya jumuiya zetu, inapotoa nafasi ya kila mmoja wetu kushiriki na hata umisionari, Kwa hiyo katika tafakari tumegundua jumuiya inagusa kila mahali, na hata changamoto zetu za kimazingira, tamaduni zetu potovu, tumekwenda nazo taratibu, tukafikia kuonja kwamba dawa yake ni katika jumuiya. Yawe masuala ya ushirikina ambayo yanaendelea bado kutafuna watu wetu, Tumeonyeshwa jinsi jumuiya ni jibu, jumuiya ndogo ndogo, uongozi, na hata huko ambako tunadhani ni vichaka vya kujificha, tumeambiwa ni jumuiya pekee inaweza ikaangaza huko kwenye siasa, kwenye uchumi, usiomwangalia binadamu, unaolenga tu katika mabadiliko badiliko fulani ya nje. Jumuiya zinatuonyesha maendeleo ya kweli ambayo yanamkomboa kweli mtu, tena kimwili na kiroho, ambayo ndio dira yetu kama jimbo, kwamba tutafanya uinjilishaji mpaka tukahakikisha kila mtu amekombolewa kimwili na kiroho. Kama familia ya Mungu haiwezi kutengwa na jumuiya. Tunasali na mama yetu Maria mwenye moyo safi, tujinyenyekeze, tumuombe aendelee kutuombea kama msimamizi wa jimbo letu, mama wa Kristo aliyekuwa chini ya msalaba wa Yesu anapokabidhiwa ubinadamu wetu. Tumwalike atuombee, na hasa katika kutambua na kudumisha jumuiya ndogo ndogo. Na kudumisha jumuiya ndogo ndogo, katika kudumisha hilo tumeambiwa tusiukimbie msalaba. Kuna sadaka yake, kuna majitoleo yake, lakini kuna matunda. Ndio maana kama jimbo tunazileta jumuiya zetu pamoja na nia tuzoweka chini ya msalaba. Jumuiya zetu tunazinyenyekeza chini ya msalaba wa Yesu. Pale tunapokutana na msalaba kama sehemu ya kutafuta matunda ya jumuiya, tusiukimbie, tuubebe, tumfuate Kristo. Na Mama Maria atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa ufafanuzi wa neno la Mungu katika siku ya leo. Baba Askofu, kundi kubwa limelala, limesinzia. Kiangalia walei huku wamesinzia, piga kulia kwangu huku masista wanauvuta. Nikienda kwa mapadri ndio balaa zaidi. Hata ukiuliza amehubiri nini Baba Askofu na mashaka. Nadhani mmeamka sasa, safi. Kumbe ametukumbusha kuhusu chimbuko la eneo hili letu hapa Msalabani kama kituo chetu cha hija ni wamisionari. Misionari aliyekaa hapa kwa muda mfupi tu, alafu baadaye aliugua akafariki na wakamzika hapa hapa. Eneo mpaka saizi halijulikani, lakini liko hapa jirani. Na hivi basi hata juhudi zake za kuleta Injili ni kama zilikatishwa, lakini jimbo linapaenzi kwa sababu alikuwa ndiye aliyefungua mlango wa kuleta imani katika maeneo yetu ya Geita. Na ulikuwepo msalaba hapa baada ya kifo chake uliwekwa, ambayo ulikuwa wakati fulani ni dira hata ya wavuvi waliokuwa wakitoka ziwani, wakiuona msalaba wanajua wamefika, kulikuwa ni matumaini yao. Kumbe kuna haja ya kuendelea kuenzi juhudi za wamisionari hawa wa Afrika, na bahati nzuri tunao hapa. Naomba msimame. Chamola. Hivyo tunashukuru sana TARURA na tunamshukuru Engineer Festo Prosper. Engineer Prosper amekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha kwa kweli shughuli inafika hapa. Na hata ile barabara kutoka Nyanta Kubwa kuja Chamabanda amelima juzi tu, siku moja kabla mjaingia pale nyie, kwa lengo kwamba msiteseke kuzungukia Katunguru. Tulikuwa tunazunguka Katunguru na magari makubwa, lakini tumepita pale wote. Bora vumbi kuliko kutokupita. Hatuna maji ya bomba na hivi kusababisha kuchota kwa vichwa, baiskeli, pikipiki. Ujenzi wote hapa unafanyika kwa mtindo. Kwa hiyo ukosefu wa huduma hii ya jamii unasababisha ugumu wa shughuli za ujenzi, ni pamoja na matumizi ya kawaida ya wanadamu. Ukosefu pia unaongeza hofu ya usalama wa maisha ya wanadamu wanaoishi hapa na kwa mahujaji wetu, kwani ziwa linalotuzunguka lina mamba wengi. Kwa hata sasa hivi tukitoka hapa kwenye misa, usikimbilie mle majini kwenda kujiogesha ogesha ovyo tu, sije tukakuacha huku. Ambao mamba ambao utafuta kitoweo chao kupitia mawindo ya wanadamu na wanyama wengine. Kwa hiyo malengo yetu ni kukamilisha block moja ili itumike kwa mafungo ya maaskofu na mapadri wa jubilei ya miaka 25 ya upadri mwaka huu. Kwa hiyo tunaomba wale ambao hamjatoa mchango kwa ajili ya uendelezaji hapa mtoe tumalizie hilo jengo. Pili, kuendeleza ujenzi wa taasisi hii kwa majengo yaliyopo na yanayohitajika baadaye ili kituo kifikie hadhi ya kupokea mahujaji wote bila mahangaiko kama tunavyoyapata. Na kama tunataka kuhamia hapa kwa shughuli zote za hija, tunarudia tena kusema tuweke kipaumbele cha ujenzi wa hapa kwa kuongeza uchangiaji na namna ya uchangiaji tofauti na tunavyofanya sasa. Tulileta pendekezo sisi kama wenyeji wa eneo mwaka huu tuongeze kiwango cha kuchangia. Watu mlisema hapana, tuendelee na utaratibu ule ule na nia za misa na mambo mengine, lakini hali ndio hiyo. Lengo jingine ni kuiomba serikali ituletee huduma ya maji ya bomba kutoka laini ya Karumo ambayo ipo jirani na kituo hiki. Lakini pia tunaiomba ikamilishe ujenzi wa barabara yetu kwa kiwango cha moram na kuweka karavati maeneo korofi. Hiyo wametuahidi. Mkandarasi tu amepata shida, greda limepata pancha na nyembe zimeisha, akitafuta mkandarasi haonekani. Kwa hiyo nadhani watakamilisha hiyo shughuli. Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuanzisha kituo hiki cha kiroho, kutukutanisha wanajimbo kila mwaka. Asante Mungu kwa kutufanya kwa wamoja. Shukrani kwa Mhashamu Baba Askofu kukijali kituo hiki kwa ushirikiano mkubwa wa hali na mali kukiendeleza kituo hiki. Asante kwa ushiriki wako wa hija yetu kila mwaka na kututia moyo kila mwaka wanajimbo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.